Tayari kama ulivyosema zahanati tumeshaeleweshwa na dasi hapa ameshasema. Wakishafungua hizo na nani wanaweza kutumia tena nani ya halmashauri ni sawa. Sasa kuna wananchi tumeletewa umeme, umeme bado mpaka saa hizi hatupewi, na wakandarasi wameshachukua namba za watu na namba za mita kwamba watu walete umeme. Hii transformer inawaka mkuu. Hata leo ungekuja usiku kama kungekuwa umeme, umeme saa hizi unakuwa miezi miwili. Transformer toke imewaka mwezi mmoja na nusu. Kabisa. Hakuna umeme pale na watu wametuma mamita. Kwa hiyo tungeomba serikali, watu wanaohangaika polini wanapotuma mita wawe haraka na ukaa ofisini tu kuwatumia watu control number, watu walipie. Nilijibiwa na Rufingo vibaya sana, nikwambie mbele ya rasi. Akaniambia siasa, nikasema siasa ndio imekufanya wewe uwe ndio unafanya hivyo.
Kuhusiana na umeme huku ni kweli si nguzo zimeshasimama pale. Kwa hiyo bado tu mita. Kwa hiyo ili tutamhimiza mkandarasi aweze kuwaisha kuweza kufunga hizi mita kwa sababu hizi ni bado iko chini ya mkandarasi wa REA. Kwa hiyo REA nadhani anaendelea na utekelezaji wake, kwa hiyo tutaenda kumhimiza ili aweze kuleta hizo mita kwa haraka na kuweza kuwafungia, kuwaunganishia.
Kwa haraka ni lini?
Tunategemea labda mkuu kuanzia wiki ijayo.
Hiyo kwa haraka hiyo ndo miezi mingapi wananchi wasubiri, wiki ngapi, miezi mingapi?
Mkuu, naomba nimelichukua, nitaongea na mkandarasi tuone yani lini ataleta sasa.
Kwa sababu ameshaleta hapa, maana asingekuwa hata ameyaleta mambo yote haya. Sasa anataka aache hivi alafu na wengine aache hivi hivi, kila sehemu aache hivyo, baada akifika akileta aunganishe.
Okay, kwa sababu mkuu mkandarasi
Mkandarasi mnamsimamia nyinyi au anasimamiwa na nani?
tunamsimamia sisi ndio.
Ehe, kwa hiyo mkimuelekeza haelewi.
Anaelewa mkuu.
Anaelewa.
Anaelewa.
Hamwezi kumpa timeline ya kufanya hapo kuwasha, kwa sababu kilichobakia hapa ni nini?
Okay, kwa sababu mkuu timeline aliyopewa ni mpaka mwaka huu Disemba awe ameshamaliza miradi yote.
Sasa Disemba huko ni mbali, asingekuwa ameweka kama hivi, asingekuwa amefikisha hivi.
Sawa.
Kwa hapa kilichobaki ni nini ili watu wapate umeme?
Ni kufungiwa mita tu hapa.
Ana kazi kubwa sana, ana kazi kubwa sana halmashauri hii. Kwa sababu vijiji 37 vilikuwa havijawaka, kwa hiyo mpaka saizi amewasha 15 tu.
Kati ya 37.
Kwa hiyo ana kazi kubwa sana bado. Yuko very slow.
Nani mkataba wake unaisha lini?
Mwezi wa 12 mwaka huu.
Mwezi wa 12. Kazi yake iko asilimia ngapi?
Asilimia 78.
Imefika asilimia 74, umeme haujawaka.
Hamna.
78.
Kwa wilaya hii mkuu.
Kwani mimi nazungumzia wilaya gani? Tuko hapa Momba wote hapa. Hata mimi nazungumzia Momba. Asilimia 78 amefika.
78 hamna. 78. Vijiji vingi havina umeme, pengine
Pengine 40.
Kabisa.
Miezi iliyobaki ya kutekeleza miradi ni miezi mingapi? 6.
kwa sababu 15 kati ya
Mkataba ni wa mwaka.
Miaka miwili.
37.
Sasa miaka miwili
Yaani mkataba wake ulikuwa uishe mwaka huu mwezi wa 7. Kwa hiyo kutokana na kasi yake kuwa ndogo, kwa hiyo wizara yes, mpaka mwezi wa 12 mwaka huu.
ameongezewa muda. Kwa nini aongezewe muda? Si aondolewe apewe mtu mwingine? Unajua nyinyi ndio mnaleta urasimu. Kama mtu ameshindwa kazi kwa muda wa miaka miwili, mnamuongezea tena muda mwingine. Wananchi hawa wanachoona wenyewe hawaoni REA, hawaoni nani, wanaona serikali. Hapa anayejengewa jina ni Mama Samia, anayejengewa jina baya ni serikali, kitu ambacho sio sawa sawa. Huku ambako ameshaweka tumpe muda gani? Wewe niambie. Au toka nenda kasema pale kapige simu mwambie kijiji cha Senga ataleta umeme lini. Yaani tumpe muda siku ngapi au wiki ngapi? Nenda piga simu pembeni afu uje utuambie. Ni watu mbona kuja kusababisha migogoro na wananchi, kitu ambacho wala hata sio cha lazima.
Kwamba wanasema wakandarasi wamechukua, wameshawafanyia zile application maombi. Lakini sasa kwa maelezo ambayo nimepewa sasa hivi ni kwamba wale wakandarasi bado wamezihold kazi zao hawa. Kwa hiyo maombi yenu nyinyi mlioomba umeme, wale wakandarasi mliowachagua kwa sikia nyumba bado hawajawasilisha TANESCO. Kwa hiyo kinachotakiwa ni nyinyi tu kulipia zile 27,000, sisi tuje tuunge mita.
Wameshapewa control number.
Hawawezi kupewa control number kwa sababu yani wameomba tu, yani ameomba tukampa application yake. Huyu hawa wateja wakawapa zile namba za maombi wakandarasi wale wakuwasukia nyumba. Kwa hiyo wakandarasi bado wamehold kazi zao, inabidi wakandarasi wazilete sisi kwetu TANESCO.
Uzuri yuko hapa. Njoo wewe.
Mkandarasi yuko wapi?
Njoo, njoo, njoo.
Ya application, kutuma application kwa ajili ya forward TANESCO.
Wakuja Inasemekana wewe unazo, hujawapeleka TANESCO.
Zile application zishakuwa tayari, kwa hiyo ina maana zinaenda TANESCO kwa zimeshaenda tayari.
Zinaenda au zimeshaenda hivi? TANESCO
TANESCO mkuu.
Kwa hiyo mita zao mkuu hawa zipo, sisi zipo ofisini.
hawa hapa.
Kwa hiyo hao wakishaleta tu kule akishazileta kule sisi tunakuja kuwafungia.
TANESCO ni wajanja mkuu.
Application
Subiri kwanza, subiri. Mheshimiwa Diwani, subiri kwanza, subiri. Wale walioomba application wakapata na message kutoka TANESCO wako wapi?
Tupo.
Ehe. Namba za maombi zinakuja na nini?
Hizo hapo mkuu. Zinakuja zinakuwa kwa TANESCO. TANESCO wanakuletea namba control. Huyu ashapeleka.
Yaani hao ni rumors tu wanaweza sema. Hii hapa na nimelipia hii.
Imethibitika shilingi 27 imetumwa malipo. Kwa hiyo baada ya kule huyu mkandarasi alishapeleka kule, ukatumiwa
Ishapeleka tayari.
Control number ndio.
control number. Baada ya kutumia control number wakalipa 27,000 hiyo.
Nikalipa 27, nikasema sio kwa sababu tu mimi diwani ndio mnanitumia, tumieni na wananchi wangu.
Aha.
Na wengi wameshapata.
Waliolipa wako wapi? Waliolipa, waliopata control number na kulipa wanyoshe mkono.
Sio control number, yani namba za application za maombi ya mwanzo ya umeme. Ndizo namba lazima upewe namba ya nani ya fomu yako. Ambayo namba ikishaingia TANESCO wao ndo wanatoa control number ya malipo shilingi 27,000.
Sasa kwa mfano huyu hapa ameshalipa, diwani amelipa shilingi 27.
Umeshapewa control number?
Tayari.
Ameshalipa 27.
Na wewe ndio ulionitumia.
Okay, sawa. Imeingia lini?
Imeingia juzi wakati tumeanza kuongea nao kwenye simu.
Okay, sawa. Manake zimeanza sasa kumiminika hizo control number.
Kwa hiyo bado ziko pale.
Kwa kila mteja lazima.
Senga safi.
Sawa.
Sasa tusikilizane. Tunakubaliana na maelezo ya nani? Maelezo ya Madam TANESCO anasema kwamba huyu hajapeleka habari zenu, ndio maana mmechelewa kupata hizo control number. Huyu naye anasema tumeshapelekwa, mmeshatumiwa kwenye simu zenu hamjalipa. Haya, la nani liko sahihi?
Wanakuja kuwafungia kwa pamoja, na maana
Kwa hiyo kwa lugha nyingine hazipo kwa huyu.
ziko TANESCO, si zimeshaingia.
Sasa umesikia mama TANESCO? Yaani hilo jibu alilokujibu mkandarasi ni la uongo. Huyu mkandarasi ndio huyu hapa, yule nini? Wa kwao anayewatengenezea, ameshawatengenezea tena ziko kwenu waweze kufungua. Lakini sasa watu wa TANESCO, maana kwa habari ziko kwenu kwamba eti ni utaratibu zinaingia, kwa nini zinaingia taratibu taratibu? Yaani wananchi walioomba ni 20, sasa labda au hata kama wamefika 30, inachukua muda gani?
Mkuu, mimi naomba niseme hivi. Hebu nitarudi tena hapa ili tuwekane sawa, Wanasenga pamoja na sisi TANESCO, tujue wapi tuna feli, ni kwao au ni kwetu. Yawezekana kweli.
Mtanipa mimi majibu lini? Wewe utarudi lini huko?
Okay, Jumanne mkuu.
Utarudi Jumanne.
Sawa.
Okay, sawa. Baada ya kurejea hapa nipate majibu.
Sawa.
Mheshimiwa Diwani, siku ambayo anarudi huyu madam hapa na timu yake ya TANESCO, utanipa feedback.
Nakushukuru sana.
Muelewane hapa, muelezane, muelewane vizuri kwamba nani mwenye shida. Shida ni mkandarasi wetu au ni ninyi au ni wananchi. Sawa jamani?
Sawa.
Dhamira ya Mheshimiwa Rais, huduma hizi ziwafikie wananchi. Kwenye mkoa wetu ilikuwa imebakia vijiji 127 mkoa mzima, ili vijiji vipate umeme, tuanze kuanza kujazia kule kwenye vitongoji na maeneo mengine. Kwa hiyo hiyo ndio dhamira kubwa ya Mheshimiwa Rais.